Ni magumu ndugu zangu. Tumekuwa taifa la afadhali ya jana, kwamba leo mida hii mtu akikuuliza e bwana vipi, unamwambia afadhali ya jana. Leo mpaka sasa hali ni ngumu. Kesho mida kama hii ukiulizwa tena e bwana vipi, kati ya leo na jana, yani ugumu wa leo kesho unakuwa na nafuu mara 100. Unasema afadhali ya jana. Jana ulioikataa, jana ambayo leo umeikataa kwamba ni ngumu. Hali ya maisha ni ngumu ndugu zangu. Takwimu leo zinaonyesha hata uwezo wa kula wa Tanzania milo mitatu umepotea. Hatuna uwezo wa kula milo mitatu, milo mitatu asubuhi, mchana, jioni, kwenye nchi yenye ardhi takatifu yenye uwezo wa kuzalisha, tukala bure na tukauza nje mamilioni ya tani za chakula, lakini tunashindwa kula. Tunalima viazi lakini tuna njaa. Tunalima mpunga, nchi hii mpunga unalimwa kila kona, kila kona mpunga, lakini tuna njaa. Mahindi yanalimwa kila pembe ya nchi hii, lakini tuna njaa. Tuna njaa, hatuna uwezo wa kula. Mchele unatoka jirani unaletwa Njombe, unanunua mchele kilo 2000, kilo 2500, kilo 2800 mpaka 3000 kilo ya mchele. Kilo ya mchele. Mchele ambao Njombe unaweza ukalimwa, lakini mchele ambao unatoka hapo tu Mbarali, majirani zenu hapo hapo tu, hapo Mbarali hapo Mbeya, kuna mchele wenye uwezo wa kulisha nchi hii. Mbarali, bonde la Mbarali peke yake, acha mabonde mengine. Nchi ina bonde la Mbarali, ina bonde la Ipinda Mbeya, ina bonde la Bahi Dodoma, ina bonde la Mbulu Manyara, ina bonde la Kahama Shinyanga, ina bonde la Ushetu Shinyanga, ina mabonde na mabonde na mabonde yanayozalisha mpunga kwenye nchi hii. Lakini bado tunashindwa gharama za kununua chakula, bado tunalala njaa. Nenda kwenye elimu, ndio usiseme elimu inavurugwa vurugwa na kuchezewa chezewa kila siku. Kama kuna wazee hapa waliosoma wakati wa Nyerere hapa, wazee wenye miaka 70, wenye miaka 80, wenye miaka 60 hapa, wanaweza wakawa mashahidi. Sisi vijana tunaweza tusijue. Mchukue mtoto wa mwenye digirii ya CCM ya leo, mlete mbele hapa. Mwenye digirii ya chuo kikuu cha CCM leo mlete mbele hapa. Alafu chukua mzee aliyesoma wakati wa Nyerere, lete hapa. Wape dakika 5. Kila mmoja ajielezee kwa Kiingereza hapa, kila mmoja. Mzee aliyesoma kwa Nyerere atamaliza 5, ataomba 5 nyingine, ataomba 5 nyingine. Wote hapa tutafurahi kumsikia mzee akitema hapa ung'enge hapa. Nenda kwa vijana wa digirii za CCM ya leo. My name is Salum Mwalimu. I come from Njombe, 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 parachichi, ze Mwalimu Nyerere, ze Mwalimu. Ndio ameenda hivyo, ndio amemaliza. Elimu. Yaani elimu nchi hii leo, mtoto anamaliza kidato cha 4 anarudi nyumbani kwa baba kulishwa. Anamaliza kidato cha 6 anarudi nyumbani kwa baba kulishwa. Anamaliza chuo kikuu Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Iringa, anarudi Njombe kijijini kwa baba kulishwa. Hatuyaoni. Na yanaendelea tu. Sio kwamba yanapungua, yanaendelea. Takwimu nchi zinasema biashara ndogo ndogo hizi ambazo ajira hamtengenezi, elimu mnaua, tunataka kujihudumia vijana, biashara ndogo ndogo hizi kuchoma mishikaki, chipsi mayai, sijui mawakala, Mama ntilie, wauza kahawa, saluni ndogo ndogo na kadhalika, biashara ndogo ndogo. Takwimu zinaonyesha nchi hii kati ya vijana 10 wanaohangaika kutafuta mitaji ya shilingi 100,000, ya shilingi 50,000, ya shilingi 200,000, ya shilingi 300,000, kati ya vijana 10 wanaohangaika kutafuta mtaji mwaka mzima, miaka miwili, anaomba, anadunduliza apate shilingi 80,000 aanzishe biashara ya chips mayai. Kati ya 10 wanaofanikiwa kuanzisha biashara, mmoja ndio biashara inaendelea, 9 biashara zinakufa. Ndio maana leo utaona chips mayai pale, ukija baada ya miezi 6 hayupo, biashara imekufa. Leo naona mtu amefungua saluni, baada ya miezi 7 ukienda sio saluni tena, kibanda cha kuuza vocha. Baada ya miezi 7 ijayo ukienda sio tena kibanda cha kuuza vocha, kuna mama ntilie. Baada ya miezi 7 tena ukienda sio tena mama ntilie, kuna mtu amepanga pale mifuko miwili mitatu ya simenti ndo anauza. Baada ya miezi 7 biashara zinabadilika kwa sababu zinakufa. Zinakufa. CCM wapo hawajali, na tunaona ni jambo la kawaida. Yaani tunaona ni jambo la kawaida kabisa. Nchi hii
Namwombea kura nyingi sana Sigilai. Hata we kama umwamini, muamini kwa heshima yangu. Mimi namwamini. Niko tayari kumsimamia, niko tayari kumuongoza, niko tayari kumsaidia kwa lolote analotaka. Tupiganie maendeleo, haki na ustawi wa watu wa Njombe mjini. Sawa sawa ndugu zangu. Sawa sawa. Sigipambana bwana. Siku nikija kuzindua bunge pale na wewe nikukute. Lakini ukiniletea ukorofi kwenye serikali yangu unarudi, nawaambia nibadilishieni. Naomba nimwombee kura nyingi sana mgombea wangu wa Lupembe. Kama kuna watu wa Lupembe, jeshi la vijana wa Chaumma ili tukanyoshe nchi. Hao unachagua mtu anawaza mgongo, anawaza miguu imevimba. Mzee mambo gani haya? Namuomba sana. Kama kuna ndugu jamaa na marafiki wa Wanging'ombe, peleka salamu. Namwombea kura nyingi sana mgombea wangu wa Chaumma pale Wanging'ombe. Sawa sawa. Tumeelewana. Na madiwani wote. JJ nimekupenda sana. Yuko wapi dogo janja? Hebu njoo. Mimi JJ nimempenda sana mwanangu. Zile swaga mwanangu mimi nimezikubali sana. Piga hapo hapo sawa sawa. Chagua JJ mjanja. Unajua kata hizi za mjini zinahitaji wajanja. Chagua msela huyu mwanangu, akipita hapa amepita. Sawa sawa. Mimi swaga zake nimezikubali kinoma yani. Na tukishinda hapa tunaweza tukamtafutia hata umea akae hapa atuongezee vizuri hapa. Na nimeambiwa hana shughuli za usiku. Kwa msiwe na shida. Saa 24 wewe twanga simu tu mwanangu anapokea, si ndio? Na madiwani wangu wote wa Chaumma. Kokote alipo diwani wa Chaumma naombeni kura zenu. Sawa sawa ndugu zangu. Tumeelewana masela. Mama zangu nawapenda sana, Mungu.